Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Kiwengwa Kaskazini Unguja. Mtazamaji, ufukwe huu ni miongoni mwa fukwe ambazo zinapendwa sana na watalii kutokana na uzuri wa fukwe zake pamoja na hoteli ambazo zipo pembezoni mwa maeneo haya. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Leo natembelea ufukwe huu kuona shughuli za utalii na kwa jinsi gani watalii wanafurahia na wanavutiwa kuja katika maeneo haya na kwa jinsi gani eneo hili limefanya kuwavuta wajasiriamali wadogo wadogo waweze kuitumia fursa ya soko la utalii katika ufukwe huu uliopo kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Musa Pandu Chumu almaarufu Mario katika fukwe hii ya Kiwengwa hapa kisiwani Unguja, yeye ni mtembeza watalii. Musa, hebu kwanza nataka kujua kwa nini Kiwengwa imekuwa maarufu kiasi hiki?
Ya, Kiwengwa imekuwa maarufu kutokana na utalii tulio nao, kwa sababu tuna maeneo kubwa sana ambalo ni la ufukwe wa Kiwengwa, na pia tuna mahoteli na tuna bungalow, tuna na restaurant, tunaita restaurant kwa sababu tunatumia zaidi Kitaliano. Kwa hiyo imekuwa ni maarufu kwa sababu ni watalii wengi ambao wanaingia Zanzibar, wanaoingia Zanzibar wengi wao wanakuwa wapo wanaingia Kiwengwa.
Umenitajia vitu vitatu, kuna hoteli, kuna bungalow na kuna migahawa ndio restaurant.
Yeah.
Hivi viwili, hoteli na bungalow watu wanaelewa, hoteli na restaurant watu wanaelewa, bungalow
Yeah. Unajua hoteli, sisi hoteli ambazo tunachukua kwamba ni hoteli lazima kwanza ianzie na 3 star kwenda mbele, yani ukiwa na kwanza
na ndio hoteli nyingi ambazo zipo kwenye ukanda huu wa Kiwengwa.
nyingi zipo zimeanzia 3, 5 na kuendelea. Sasa ikiwa una nyumba labda 5, 6 bado haujakuwa na hoteli. Pia hata kiutalii sasa wa huo wenyewe utalii, kwa hiyo utakuwa bado haujakuwa na hoteli.
Na bungalow sasa hapo ndo nifafanulie bungalow ni nini?
Vibangalo ni kama tuseme vinyumba tu vya kawaida, labda unaweza kusema kwamba ni vya kupokezea tu wageni, yani kama unaweza kusema kama guest tu labda mfano.
Kwa hiyo zinajengwa vipi?
Zinajengwa mjengo tu wa kawaida kwamba unaweza ukapanga labda kwa chumba, hiyo nyumba ambayo unapanga kuna kila kitu, ni chumba, choo na sebule na vitu vingine kama hivyo.
Biashara hiyo ni aina gani? Kwamba ni wazawa wenyewe watu wa hapa Zanzibar wanatengeneza hizo bungalow kwa ajili ya watalii au ama pia wageni? Kwa sababu unajua hoteli za kuanzia nyota 3 kwenda mbele zinahitaji mitaji mikubwa.
Ni kweli zipo za wazawa. Wazawa hakuna mzawa ambayo mwenye hoteli, lakini wapo baadhi wanazo, sio wengi kwa hapa kwetu, kwa sababu ukiwa mzawa unakuwa mzawa wa hapa.
Wapo baadhi, wapo baadhi.
Wengi wetu ambao wanamiliki labda nyumba 5, 10, basi mzawa aliyopo ni mzawa kwa sababu ni Mzanzibari au ni mzawa ambayo labda mzawa ni Mtanzania, lakini anajeki kwa sababu kwetu Zanzibar ardhi haiuzwi. Kwa hiyo anapokuja mzungu ambayo hawezi haji kwa kujenga hoteli ya 5 star au 3 star, anakuwa lazima apate mtu wa Mzanzibari au mtu mweusi. Kwa hiyo yule mtu mweusi anakuwa ni wa mwanzo, alafu wa pili anakuwa ni yule mzungu, hata kama ni kila kitu analipa yule mzungu.
Wanaingia ubia.
Yeah, kama hivyo.
Kwa hiyo katika ufukwe huu pia biashara hiyo ya bungalow ipo. Ikoje sasa mtalii akija anakuwa ni wa aina gani? Ni yule ambaye anashindwa kulala kwenye hoteli au anataka kulala tu kwenye bungalow kwa sababu bungalow ipo?
Sasa wale ambao wanakuja kwenye hizo bungalow, Ni ambao wao wanakuja ndio wanakuwa wanatusaidia zaidi kama sisi wazawa, ambayo kama utakuwa umeweka ubia, sisi tunaita kujunjiare, yani kuweka ubia.
Kujunjiara ndio Kitaliano.
Kujunjiare, yani kuchanganya, yani kuweka ubia Italiano.
Kitaliano hicho.
Sasa wale wanakuwa wanatusaidia sisi, na kama tungekuwa sisi wengi labda Wazanzibari tungekuwa tunashauriwa labda kwamba tunapenda utalii gani, wengi wetu tunapenda utalii kama ule ya hata kama hizi hoteli, lakini uwe kama ule wa bungalow.
Wa bungalow. Kwa sababu mnanufaika moja kwa moja.
Ya kutokana kwamba wanapokuja Wataliano hapa Zanzibar au Wazanzibari, sisi hatunufaiki chochote zaidi wazawa, isipokuwa vile tunachofanya sisi kama unavyoona kwenye tours yetu. Kwa hiyo tunaweza tukapata labda kupitia tour, lakini serikali itakuwa inaingiza, lakini maingizo yake yatakuwa ni madogo zaidi kuliko hata wanapokuwa wanavyolipa hivi. Sasa hivi wanalipa ni madogo zaidi, na mzawa anapata kidogo, kwa sababu wanapokuja washalipia kila kitu. Ila kama mtalii anakuja kwa kulipia tu ndege, alafu aje angalie wapi nikae, nadhani pale ingekuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu pesa zote ingekuwa mzungu akija anakuja anachagua pale, mimi nataka muhogo leo wa nazi, kesho nataka mimi mbatata, sawa.
Kwa hiyo kwenye bungalow mnapikia vyakula vya asili.
Kwa sababu tunategemea na mzungu anachokitaka. Akisema kama nataka asili, tunamtafutia chakula ambacho African dinner, tunampa mashelisheli ya nazi ya kuchemsha miogo.
Kiasi gani sasa kwa usiku mmoja kwenye bungalow ukilinganisha na kwenye hoteli? Labda mtu aone kuna watalii wa ndani wanapenda kutembea, wanataka kuja Zanzibar kufurahia mandhari na kufurahia fukwe nzuri zinazopendeza, na anataka kujua nikienda Zanzibar kumbe kuna bungalow ambao naweza nikakaa na familia yangu. Wengi wanapenda kuja na familia zao.
Sawa, bungalow hapa au nyumba za kulala wageni kama hizi hapa tunaita si labda tuseme private, zina bei tofauti, lakini na maana kwamba sisi hapa malipo ya siku kuna kuanzia $50 kuja chini. Kwa hiyo kuna wanaolipa $50 kwa siku, ambao asubuhi kuna breakfast, alafu na wengine wanalipisha $40, wengine 30, yaani kutoka 30 kufikia hapa kwenye 50 kwa siku moja. Hoteli mbalimbali ambazo zipo. Sasa zile hoteli unakuta kwamba bei zake ni tofauti. Unaweza kuingia kwenye hoteli ukakuta kwa siku moja ukalipa $150, 200, alafu asubuhi ukapata na ya chai, cha mchana haumo, una booking tena kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo bungalow zinatusaidia zaidi. Kwa hiyo utalii wa bungalow ina maana ni mzuri kutokana kwamba atakapokuja mtalii lazima akitaka ndizi ataenda sokoni, gengeni, mzawa au Mzanzibari atakuwa ananufaika kuuza ile ndizi. Wanapokuwa wamekuja kwenye hoteli kubwa, ina maana kwamba kile kilichokuwa wakitaka ndizi wanaenda resta, wanachukua ndizi tayari ambao sasa wanahitaji wanaweza kanufaika watu, lakini mmoja mmoja, kwa sababu lazima pale kutakuwa kuna mtu ambaye amechukua ile tenda yote ya kupeleka ndizi.
Iliyopikwa kwa vile ambavyo hoteli imehitaji kupika. Tenda.
Kwa hiyo atakuwa ananufaika labda kwa mtu mmoja, lakini kama unajenga kigenge chako, huyu anataka ndizi, anakuja hapa anakuta apple, anakuja hapa, kwa hiyo watakuwa wanachagua wao, basi sisi tungekuwa tunanufaika zaidi kuliko vile hoteli ndani.
Sasa katika upande wa pale inakuwa ina hizo bungalow na naona watu wanacheza michezo mbalimbali, kitu gani kingine ambacho kinavutia hasa katika pwani ya Kiwengwa, mtu popote pale alipo aseme mimi nikifika Zanzibar lazima nifike Kiwengwa?
Ya hapa Kiwengwa bana, tuna michezo mbalimbali. Kuna michezo, tuna kitu kinaitwa kite, kama michezo ya kite, kurusharusha kama unavyoona hizi kite au kama unavyoona hizo sehemu nyingine. Zamani ilikuwa tunacheza kwa pamoja na wazungu na sisi hapa Waswahili au ni beach boy au Afrika, kwa sababu sisi tunaita beach boy kwa sababu tuko beach. Ingawaje tuna tour guide ni mambo ya kikazi. Ila najua tena wazungu na Waswahili ni hivyo, naweza imeenda uongozi huo unabadilika. Kwa hiyo uongozi ukibadilika, unakuta kwamba labda meneja huyu anapenda Waafrika, labda meneja huyu hapendi Waafrika au kitu kama hicho, au kuchanganyika huyu kwamba sawa, hii wanaona ni yote wanakuwa wako tofauti.
Kwa hiyo sasa hivi viwanja vinakuwa vinamilikiwa na hoteli husika.
Ya kama hivi hapa vinamilikiwa na hoteli.
Kwa hiyo mwenye hoteli anaamua kwamba katika uwanja wangu huu wacheze watu weusi au wasicheze.
Bana, hapa tunataka kucheza mechi labda, lakini mechi hii tufanyeje? Wanatafuta baadhi ya hoteli nyingine kuwapelekea ujumbe, bwana, siku fulani tucheze mechi au hizi, ili kwamba ikae control, tutakiwa ziwe mechi, timu ziwe nne ili icheze moja moja, baadaye icheze robo na nini. Kwa hiyo labda tuwachukue na beach boy, kwa hiyo na sisi tunaweza tukaalikwa Labda kwa emergency kama hiyo.
Kitu gani kingine mbali na michezo hiyo ya baharini, nini kingine ambacho kipo hapa ambacho kinapendeza?
Ya kupendeza vipo vingi, kwa sababu unaweza, kuna vitu kama hizi tunaita ngarawa hizi. Hizi ngarawa huwa wanabebewa wazungu au mtu yoyote tu ambayo anahitaji kwenda, kuna sehemu mwambani kule. Sisi tunaita barriera kwa Kitaliano, kwa sababu Kitaliano barriera, mwamba wote ni barriera. Kwa hiyo tunapeleka kule barriera. Kwa hiyo tukifika barriera, kuna maeneo kama unaweza kuogelea, unashushwa sehemu, unacheza na samaki, unacheza na Stella Marine ambao tunaita starfish. Stella Marine, tunacheza na samaki, tunachukua na kitu kama urumba. Sijui kama unajua urumba, viko vitu kama vishanuo shanuo kule vinachoma choma vile. Unachukua vile vinaskachare, unaviskachare, yani unavivuruga, ukivivuruga unavishika hivi. Kwa hiyo kuna samaki wanakuja wanazongea, kwa hiyo inakuwa kama spectacle, yani kama fesa fulani spectacle. Kwa hiyo ni nzuri na yenyewe. Kwa hiyo unaenda kuogelea, una spectacle na samaki, unacheza nao, unawashika, unawaacha, baadaye unarudi. Vipo vingi, vivutio vingi tu, kwa sababu maeneo mengi tu ya
Musa, umenichanganyia sana Kitaliano katika mazungumzo yetu haya. Unaongea lugha ngapi?
Mimi naongea lugha kama lugha mbili tatu hivi, lakini sasa huwa napenda sana Kitaliano. Zile lugha nyingine nazizungumza, lakini inapokuwa labda kitu kimenikaa, kwani bana huyu hapa amekuja labda mgeni hapa, hakuna mtu, kwa hiyo wacha tu najitoa mimi mwenyewe nazungumza. Mimi naweza nikaongea Kitaliano labda kwa mwaka mzima, yaani tufanye kwamba nimeenda Italy kwa mwaka mzima bila kuingiza Kiswahili, kwa sababu lakini sijaenda shule kusema kwamba nimekaa A B C D nasoma, hapana, Hamna, sijasomea, isipokuwa nilikuwa naibia
Hujasomea Kitaliano? Hapa hapa Zanzibar na watalii
hapa hapa nikiwa bechi wanaibia wakati kuna mahoteli tokaza anaanza kufunguliwa kama miaka 20 iliyopita. Naibia, kikuta mtalii amepita tu chao, mimi sijui maana, nachora na daftari yangu natembea nao nachora. Mtu mwingine amesema nini, come stai? Mimi naandika come stai, sijui maana yake nini. Baadaye kuna jamaa rafiki yangu mmoja alikuwa ni Mkenya, wao ndio walikuwa utalii kwao umeanza mapema, yeye alikuwa anafahamu kile Kitaliano. Mimi nikawa nikipata yale maneno naenda kumfuata yeye, eh bwana, hii ina maana gani? Ananiambia ina maana fulani. Kwa hiyo nilikuwa nachukua zile mwenyewe spelling naandika na kuweka kwa Kiswahili na Kitaliano, naandika kwa Kiswahili kwa sababu nilikuwa bado sijafahamu kuandika.
Unaandika kwa Kiswahili lakini kwa jinsi linavyotamkika
Ila sasa hivi mpaka kuandika nafahamu vizuri tu, kwa sababu ni kitu adimu kwa beach boy wengi tuliopo katika maeneo ya ukanda wa Kiwengwa.
unafahamu.
Wengi wetu tunaongea sana Kitaliano, lakini kuandika inakuwa kwenye 100 watu unaweza kupata watu kama 10, lakini kuandika inakuwa inasumbua kwa sababu kwenye maandishi pia na matamshi na utofauti.
I am Kayla Griffith from Washington, D.C., living in Shinyanga, Tanzania, and I would love to watch TBC Safaris.
Hello, naitwa Vanessa Mdee, Money on the track. Na unatizama TBC Safari. Mimi napenda utalii wa ndani. Wewe je?
Mtazamaji, Babu Ali ndio jina lake maarufu jamaa, ama Ali ni miongoni mwa watembeza watalii katika ufukwe huu wa Kiwengwa. Babu Ali anaongea Kitaliano, anaongea Kiingereza, Kiswahili lugha ya taifa anazungumza, lakini hivi sasa anajifunza Kispaniola. Kwa sababu gani?
Najifunza lugha ya Kihispaniola ni kwa sababu mwenyewe napenda tu kama ni lugha. Kama ninavyojifundisha lugha nyingine na hii najifundisha, si unajua mambo yetu ya utalii, huwezi kujua leo nakutana na huyu na huyu na huyu. Basi hamasa tu ndio inanipa ni
Umeanza lini kujifunza Kihispaniola?
na kama wiki mbili tatu bado ndo kwanza niko hatua za mwanzo.
Maneno gani yale muhimu ya mwanzo mwanzo ambayo tayari umeshajifunza?
Si unajua lugha yote salamu, labda kusalimiana tu ndo kwanza niko hatua za mwanzo.
Na ni kwa nini idadi ya watalii kutoka nchi zinazozungumza lugha hiyo wanakuja kwa wingi Zanzibar ama?
No, kwa eneo letu au kwa upande wetu huu unaweza kuambia asilimia 80% ya wageni wanaokuja huku ni Wataliano. Kwa hiyo hapa wengi wao hapa wanaongea Kitaliano kuliko lugha nyingine, ila wapo wanaongea lugha nyingine, Kifaransa, Kirusi, Kijerumani, lakini asilimia nyingi ya watu hapa wanaongea Kitaliano kwa sababu ya wageni wanaokuwepo hapa wengi ni Wataliano.
Unadhani umeona kuna umuhimu gani wa kujifunza Kihispaniola badala ya kujifunza lugha nyingine zaidi ya hizo ambazo zinajulikana hapa?
Yaani nilishakwambia mwanzo ni kwa sababu napenda kama ni lugha tu, kama lugha nyingine watu
Wataliano wa hiyo lugha watalii wanaokuja wanaozungumza hiyo lugha hamna.
wapo kama wanavyokuwepo wengine wapo, lakini sio wengi kama Wataliano. Wataliano ni wengi sana, ndio maana hapa unaomwambia anazungumza Kitaliano, unaozungumza kutokana na asilimia nyingi ya huu upande huu tulionao sisi wageni wengi ni Wataliano.
Unadhani kuna mbali na wewe kupenda, unadhani kuna umuhimu wa hiyo lugha wewe kuijua Kihispaniola?
Umuhimu upo wa kujua, kwa sababu kitu chochote unajifundisha lazima unataka kukijua tu, bila shaka. Yani kujifundisha kitu mwanake unataka kukijua. Mimi nataka nijue tu kama lugha nyingine watu wanavyozungumza.
Kujifunza lugha ama kujua lugha tofauti kwa katika sekta hii ya kutembeza utalii hapa Zanzibar, unadhani ni fursa ambayo imeweza kumkomboa kijana na kuondokana na umasikini?
Kwa mimi, kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni ndio. Kujua lugha pia inawezekana ikawa ni source yani ya kwanza kupata ajira, kwa sababu unaweza kukutana mgeni hazungumzi lugha hii, lakini lugha hii anazungumza, kwa hiyo mkaenda sawa. Ni vizuri kila ukijua lugha nyingi ni vizuri, kwa sababu utalii, maana kuna watu wengine wanazungumza, kuna wengine hawazungumzi ile lugha, kwa hiyo wanawezekana wakaja wageni hapa.
Inakupa nafasi.
Kama hapa tulipo wengi ni Wataliano, lakini anaweza kaja wageni labda wa nchi nyingine, sio Wataliano, lakini wa nchi nyingine, lakini kutokana na mazoea hapa watu wengi wanaongea Kitaliano, wala kwa hawezi kuongea nao, kwa hiyo unaweza hata fursa kuongea nao
Ukapata fursa ya kupata kazi kakuingizia chochote kitu.
kweli.
Kite ni mchezo mmoja mzuri sana endapo ukiwa umeufahamu mchezo wa kite. Kite mara nyingi hufanya wenzetu, namaanisha kwamba ni wageni kutoka nje, mara nyingi sana ambao ni watu ambao wanakuja kufanya mara nyingi. Kite ni nzuri sana ukijua, Kite ni sasa na mpira, fani ya mpira, lakini kite uzuri wake kwamba upo unavyofanywa ni tofauti sana na mpira, kwamba mpira unachezwa ndani ya uwanja na kite unafanywa ndani ya maji. Kite unatakiwa kuifahamu control only, control tu mchezo wa kite, sio kitu kingine chochote, control. Na lazima uanze beach, hatuwezi kwenda direct kwenye maji kabla ya kujua wewe control.
Vitu gani ambavyo sasa ndio vya kwanza ambavyo anatakiwa mtu kuvijua?
Vitu vya mwanzo ambavyo anataka kuvijua, kwanza anatakiwa kujua upepo wapi unatokea, kwa sababu kite inaenda na upepo. Ili dude linasimama juu kwa upepo, wapi upepo unatokea na vipi naweza ukakaa katika upepo. Upepo unabadilika kawaida, unatokezea upepo unatokea hapa, unatokezea upepo unatokea hapa, unatokea upepo unatokea hapa, kwa kipindi maalum, lakini sio kila siku. Kipindi hichi upepo sasa hivi unatokea hapa, kwa hiyo unapotokea upepo hapa unatoka ukae kama hivi, kama unavyomwona yule anaenda hivi anarudi, anaenda hivi anarudi, ndipo ambapo unakaa, ndipo ambapo unaanza kufundishwa, kwa sababu unaanza kufahamishwa kila kitu kuhusiana na kite. Then inategemea na wewe mwenyewe kichwa chako jinsi unavyofahamu ile kite.
Lazima ujue kuogelea kufanya huu mchezo.
Lazima ujue kuogelea, kwa sababu kite ukimisi upepo kite inakwenda down, na ikienda down huko juu mbali kule maji mengi vigumu. Kwa hiyo unatakiwa wewe ujue kuogelea kidogo ili upate kuifuata kite yako, kuikamata, kuweze kurudi nayo nchi kavu, kwa sababu kite ni boya, haliwezi kutoka pumzi ile. Hata kama litachanika, ile green edge yenyewe haiwezi kutoka pumzi. Unakwenda unakamata green edge, ile green edge ndio safe ya kufanya ukarudi zako mpaka beach.
Vabbè, in questo sport sono entrato perché qui a Zanzibar c'è tanto vento, il mare diciamo è stupendo, questa laguna aiuta anche chi deve iniziare a fare kite molto, perché è semplice e facile.
Anaitwa Andrea, Mtaliano, kaja kujifunza kite school yangu mimi, One Love Kite School. Kafurahia kwa sababu anasema sehemu nzuri, bichi nzuri, maji mazuri, upepo mzuri na ukarimu wa vijana pia uko fresh.
E qui ci sono gli istruttori tipo Salum e One Love Kite, sono fenomenali, bravi, simpatici e professionali.
Inabidi watu wote wanaopendelea kutembelea Zanzibar watembelee zaidi.
It's a good place and very good people. I think it's the best place to make holiday.
Mtazamaji, wakati jua limezama kunakuwa na mandhari nzuri katika fukwe hizi za Kiwengwa. Kama unavyoona, ule ni mwezi ambao unaleta taswira nzuri ambayo pia inamfanya mtu avutiwe na kupenda kuja katika fukwe hizi kutokana na mandhari nzuri kama hiyo mwezi na kimvuli chake kinaonekana kwenye maji, kinaleta taswira nzuri ya kupendeza. Wakati huo huo, majira ya jioni kama haya, Wamasai huonesha burudani yenye asili ya kwao. Mtazamaji, bila shaka umejifunza mengi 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 kuhusiana na utalii katika fukwe za pwani ya Kiwengwa hapa kisiwani Unguja. Mbali na kwamba eneo hili ni kipenzi cha watu wengi, watalii wanatoka sehemu mbalimbali kuja hapa, lakini kinachowavutia na kuwaburudisha zaidi ni uzuri wa fukwe za eneo hili, na umeona jinsi gani watalii wanavyovutiwa na fukwe hizi kutokana na michezo mbalimbali, ukiachana na michezo mingine, hasa mchezo huu wa kite ambao unapatikana katika pwani hii kutokana na nguvu ya upepo. Vile vile ukarimu wa wakazi wa maeneo haya unafanya watalii wapende na wavutie kuja hapa. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Bila shaka wakati mwingine ukija Zanzibar hutoacha kuja kufanya utalii katika pwani ya Kiwengwa. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube, andika TBC Safari, utapata vipindi vyetu vyote, gonga like na utaweza kupata na kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na utalii. Na vile vile unaambiwa kwamba mchezo huu wa kite sio watu weupe pekee, hata wewe unajua kuogelea unakaribishwa kujifunza mchezo huu na utafundishwa jinsi gani ya kuucheza. Sasa ni hivi tu hivi.